Kuwa na timu hatua ya robo fainali, lakini robo fainali tumezizoea sana mpaka sasa tunaanza kuzikejeli kwamba tunaona ni hatua ya kawaida. Sasa tumefika level gani? Wakanda, umsikie Nsajigwa hapo kwa ambacho amekizungumza, anasema haoni Simba kama ana timu ya nusu fainali, na of course hii receipt sisi tunaitunza. Sisi kuna siku tutarudi nayo hapa. Ndio bana Nsajigwa, hebu tuambie nini kimetokea. Nsajigwa atuambie kitu gani kimetokea. Lakini sasa tutazame ile kwa alicho nacho Young Africans, kwa alicho nacho Simba kwa ukubwa. Ni level gani saizi ya kimataifa ya mafanikio ya Simba na Yanga wakifika ndo tuseme wamefanikiwa kwamba hii ndio standard yetu? Robo finali tunaibeza. Sisi ni watu wa nusu finali au tushafika level ya finali kwa soka la Afrika?
Bado hatujafika levels za nusu finali.
Kwa nini sasa mtandao umechanganyikiwa level hiyo?
Tumejitengenezea matarajio makubwa ambayo yanatupush twende huko tunapopataka. Lakini by levels, by standard hatupo kwenye level ya nusu finali. Nusu finali huendi kwa bahati mbaya. Nusu finali unaenda ukiwa na ubora, nusu finali unaenda ukiwa na mpango mzuri, nusu finali unaenda ukiwa na uwekezaji thabiti.
Yanga watakuja watakwambia sisi tumefika tu msimu wa kwanza shirikisho tumebutua finali.
Yes, objectives za shirikisho ni tofauti na za Champions League. Huku shirikisho ndio maana Yanga sasa hivi hayupo tena shirikisho, yupo Champions League. Msimu uliopita Simba kuwepo Champions League, sasa hivi yuko shirikisho. Kwamba huku utakutana na watu ambao unawamudu mara nyingi. Ukifanya uwekezaji mzuri ambao unakuwezesha ku maintain status ya robo finali Champions League, huku Confederations Cup kufika finali ni kitu cha kawaida sana. Kwa sababu timu nyingi utakazokutana nazo huku, tutumie mfano tu hiyo safari ya Young Africans. Robo finali alicheza na Rivers United ambaye by merits of quality, by merits of experience, Yanga alikuwa amemzidi Rivers. Yaani ukitoa ule msimu ambao Rivers alimtoa Yanga uliopita, msimu uliofuata Yanga alimzidi kila kitu Rivers United. Akatoka kwa Rivers akaenda kwa Marumo Gallants. Hakukuwa na nafasi ya Marumo Gallants kusimama na kusema mimi nacheza na Yanga alafu nitamfunga Young Africans. Haikuwepo hiyo nafasi. Lakini sasa angalia alipoenda finali. Akakutana na mtu ambaye ana uwekezaji, amemzidi by merits of quality, amemzidi by merits of experience. Game zote mbili Yanga alicheza vizuri sana, entertaining football kuanzia Benjamin mpaka Algeria.
Algeria.
Lakini kuna mtu alikuja na mpango tu mkakati, akamfunga Yanga Benjamin, kaenda kwake, kazuia goli moja, Yanga akapata ushindi, akafuzu, akachukua kombe kwa faida ya goli la ugenini.
Goli la ugenini.
Imeishia pale. Kwa hiyo by standard sisi tuna standard fulani ambayo inatukidhi kufika pale robo finali.
Kuwa washindani.
Kuwa washindani wa hii michuano, which kwenye hiyo hiyo levels za kuwa washindani kuna muda unaweza ukakutana na mpinzani ambaye amekuzidi, lakini unaweza ukamchallenge ukatoboa. Mfano ile mechi ya Yanga versus Mamelodi Sundowns.
Mamelodi,
Yanga alimkuta Mamelodi amemzidi kila kitu, lakini gap si kubwa sana kiasi kwamba unaenda afu unakuwa underdog kabisa. Hapana. Unaenda unakuwa na kikosi ambacho kina uwezo wa kutoa mechi.
Yanga alichallenge.
Yes, Yanga alimchallenge Mamelodi Sundowns, mwisho wa siku akaja akatolewa kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Rejea msimu ambao Simba anafungwa versus Wydad Casablanca ule uliopita kwa penalty.
Kwa penalty.
Simba amemfunga Wydad Benjamin, ameenda away Simba karuhusu goli. Simba alifanikiwa kuchallenge. Yani unaenda na Wydad toe to toe mpaka kwenye mikwaju ya penalty. Ukiangalia jukwaa la Wydad lenyewe lilikuwa limeshika roho mkononi, nasema hey, chochote kinaweza kikatokea. Lakini what happened? Mwenye ubora amefanikiwa kufuzu, ameenda hatua inayofuata. Kwa hiyo sisi kwa muda huu tuna hizi kejeli tunazozitengeneza kwamba mwaka robo, sijui una robo finali moja, hizi ndizo zinazotumia kutujenga kujaribu kufanya uwekezaji thabiti. Ndio maana sasa hivi ukiangalia mtu atakwambia Yanga kikosi chake wanahitaji bado maboresho. Licha ya kwamba tungekuwa tuna kikosi hichi miaka 5 iliyopita, inawezekana tungekuwa very proud kwamba Yanga wana bonge moja la kikosi. Lakini tupo zama ambazo hichi kikosi, yes, tunawapimia klabu bingwa kwamba hawa wenye hichi kikosi sijui wana kina Clatous, wana kina Stefan, watafanya nini kwenye mashindano ya Champions League.
Tunawapima klabu bingwa.
Kwamba sasa hivi bado kuna mtu kikaa mezani atakwambia Yanga versus Al Hilal atoboi. Yanga versus MC Alger atoboi, kwa sababu wanaona kabisa kwa kikosi walichonacho, aina ya wapinzani wanaenda kucheza nao, kuna sehemu wametai, yani kuna sehemu wamefungamana. Sasa hapa tunazungumza MC Alger, tunazungumza Al Hilal. Hatujafika zile levels za kuwazungumza Al Ahly, hatujafika hizo levels za kuwazungumza Esperance de Tunis ambao wao tunajua tunaenda kuwakuta kwenye zile hatua za mwishoni kabisa, kwenye hizo nusu finali and so on. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa kuset daraja. Tuwe tuna daraja ambalo tunalimudu. Tumefanikiwa, tulianza kwa hatua, which hatua yetu ya kwanza kabisa kama soka la Tanzania ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunafika hatua ya pili ya mtoano.
Yani zile kwenye zile preliminary rounds kuna ile round ya kwanza na ile round ya pili. Tulifanikiwa kuset standard kwamba tukikutana yule mpinzani wa kwanza tunamfunga. Mpinzani wa pili atatuchallenge, kama atatutoa tutadondokea kombe la shirikisho. Tukifika kombe la shirikisho tutakutana na Giant atatutoa. Tulivyo master kwamba sisi hii round ya pili tupo, tuka elevate daraja letu kwamba kuanzia sasa hivi sisi ni watu ambao tuna uwezo wa kwenda hatua ya makundi. Tukafika makundi, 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 kwamba sasa hivi mtu wa Tanzania kufuzu makundi si story tena. Rejea michuano inavyoanza. Kuna muda ulikuwa ukiangalia Simba anacheza na nani, kuna muda ulikuwa ukiangalia Yanga anacheza na nani, hamna ambaye anawaza kwamba tunaendaje makundi.
Haita makundi.
Yani mtu hawazi makundi tena, anajua makundi sisi tunaenda. Yanga anacheza versus Vitalo, Yanga anacheza versus wale wa Ethiopia, sijui CBE.
CB.
Yani hamna anayewaza tena. Simba anacheza versus Tripoli, hamna anayewaza. Yani kila mtu anajua makundi hapa tu.
Makundi hapa.
Sasa hivi tukatengeneza daraja la robo finali. Yaani mtu anaanza, kwa mfano sasa hivi tukikaa mezani hapa, Nsajigwa mtu kuongea, ameigusia Simba robo finali. Hamna anayewaza Simba ataishia makundi. Elbo anaigusia Simba. Hamna anayewaza Simba anaishia makundi. Kwamba kila mtu anawaza robo finali, robo finali.
Robo finali.
Kwa sasa hili daraja la robo finali hapa tumegota kwa sababu moja. Kwanza hatujafanikiwa kufika kule ambako wale wanaoenda nusu wamefika.
Wamefika.
Mamelodi Sundowns alitengeneza daraja akawa anaishia nusu finali, ambaye naye hajatengeneza daraja la kufika finali. Wale wakina Al Ahly wale wameshajitengenezea daraja. Michuano inavyoanza, unajua Al Ahly hamna namkuta nusu finali.
Nusu finali.
Hamna anayewaza Al Ahly ataishia robo, hamna anayewaza Al Ahly ataishia hatua ya makundi. Kila mtu anawaza Al Ahly anaishia robo finali.
Hivi kwenye miaka 8 Mamelodi kicheza finali moja.
Finali moja.
Na ndio huyu Mamelodi ambaye tunamuhofia.
Yes.
Ila miaka 8 ana finali moja.
Tunamhofia, yeah. Lakini anaishiaga wapi? Nusu finali. Na yeye aishi robo.
Nusu finali. Na kuna msimu alitolewa robo na Petro.
Yes. Yes, Petro.
Petro Atletico.
Yeah. Kwenye
Ana robo nyingi.
Kwa hiyo kuna sehemu unaenda unajua huyu ashajitengenezea kadaraja kwamba hata akienda nusu hamna story tena.
Hamna story.
Ni kawaida unaweza kumkuta hii si story. Lakini sisi mfano Yanga angeenda nusu msimu uliopita ingekuwa bonge moja la story. Simba akifanikiwa sasa hivi kwenda nusu itakuwa tena bonge moja la story kwa sababu si daraja letu. Lakini tunatengeneza ile daraja kwa sababu haya matarajio tuliyojiwekea nje yanatulazimisha.
Okay, hiyo nusu.